Toga asubuhi na jioni wakati wa kwenda kulala, mara mbili kwa siku. Sawa, Tawire.
Tawire.
Na hii nyingine utakuwa unakunywa ikiwa umechanganya kwenye chai au uji, ambacho utaona ni nyepesi wewe kwako kupatikana. Sawa, utakunywa. Ingine hii utakuwa unachoma ili kufukuza wale majini wabaya waliotumwa kwa ajili ya kuvuruga mambo yako. Sawa, utatumia hii kuchoma kila siku usiku. Sawa, kufukuza wale majini wabaya ili uweze kupata mtoto wa kwako mwenyewe. Tawire.
Tawire babu, asante sana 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 sana. Babu, kwa hizi dawa unataka nikulipe shilingi ngapi? Niambie tu, wala hata usiwe na hofu.
Wewe tu unataka utakavyoona, unataka kunipa shilingi ngapi kwanza? Niambie mama.
Basi babu, mimi nitakupa 500,000. Sawa? Au unaona ni ndogo?
Ah, safi sana, safi sana kwa hiyo sadaka. Mizimu itafurahia mno, na kila ambacho naenda kufanya kwa hizi dawa nilizokupa kitaenda sawa sawa kabisa. Sawa sawa binti yangu.
Tawire babu, asante sana. Kama umeifurahia hii sadaka yangu, na wewe pia nakushukuru kwa dawa zako. Nashukuru mno. Na imani kila ambacho naenda kutumia kwa hizi dawa kitakuwa vizuri, na mimi nitampakata mwanangu.
Haya, mnaweza kwenda wajukuu zangu, kazi imeisha.
Yaani Jasi shoga yangu, huyu babu ni kiboko. Kiboko kabisa. Ukitumia hizi dawa zake mwezi hauishi, mbona utaanza kutematema mate wa mwenyewe utaona. Kama ni hivyo itakuwa vizuri sana. Ila amenikera kitu kimoja tu. Kwani hajanitajia jina la mtu ambaye ameniroga kwenye familia ya mume wangu? Mimi sijapenda. Yaani kwa chotaka mimi anitajie. Yaani ningetoka hapa varangati nitakaloenda kulianzisha kule kwa yule mtu ambaye aliniroga, nisingekuwa na mfano. Sema tu ameshindwa. Unaona? Na angekutajia sasa. Mbona ndo siri zote ingevurubuka kwamba wewe ulienda kwa mganga na yule baba yangu ndo jinsi ali.
Ningekuandikia kutwa mara tatu, maana najua familia za watu siku hizi hazishindi nyumbani. Utakuwa labda kazini, mizunguko yako nini, ndio maana nimekuandikia mara mbili. Toga asubuhi na jioni wakati wa kwenda kulala, mara mbili kwa siku. Sawa, Tawire.
Tawire.
Na hii nyingine utakuwa unakunywa ikiwa umechanganya kwenye chai au uji, ambacho utaona ni nyepesi wewe kwako kupatikana. Sawa, utakunywa. Ingine hii utakuwa unachoma ili kufukuza wale majini wabaya waliotumwa kwa ajili ya kuvuruga mambo yako. Sawa, utatumia hii kuchoma kila siku usiku. Sawa, kufukuza wale majini wabaya ili uweze kupata mtoto wa kwako mwenyewe. Tawire.
Tawire babu, asante sana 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 sana. Babu, kwa hizi dawa unataka nikulipe shilingi ngapi? Niambie tu, wala hata usiwe na hofu.
Wewe tu unataka utakavyoona, unataka kunipa shilingi ngapi kwanza? Niambie mama.
Basi babu, mimi nitakupa 500,000. Sawa? Au unaona ni ndogo?
Ah, safi sana, safi sana kwa hiyo sadaka. Mizimu itafurahia mno, na kila ambacho naenda kufanya kwa hizi dawa nilizokupa kitaenda sawa sawa kabisa. Sawa sawa binti yangu.
Tawire babu, asante sana. Kama umeifurahia hii sadaka yangu, na wewe pia nakushukuru kwa dawa zako. Nashukuru mno. Na imani kila ambacho naenda kutumia kwa hizi dawa kitakuwa vizuri, na mimi nitampakata mwanangu.
Haya, mnaweza kwenda wajukuu zangu, kazi imeisha.
Yaani Jasi shoga yangu, huyu babu ni kiboko. Kiboko kabisa. Ukitumia hizi dawa zake mwezi hauishi, mbona utaanza kutematema mate wa mwenyewe utaona. Kama ni hivyo itakuwa vizuri sana, ila amenikera kitu kimoja tu, kwani hajanitajia jina la mtu ambaye ameniroga kwenye familia ya mume wangu. Ah, mimi sijapenda. Yaani kwa chotaka mimi anitajie, yaani ningetoka hapa varangati nitakaloenda kulianzisha kule kwa yule mtu ambaye aliniroga, nisingekuwa na mfano. Sema tu ameshindwa. Unaona? Na angekutajia sasa. Mbona ndo siri zote ingevurubuka kwamba wewe ulienda kwa mganga. Na yule baba yangu ndo jinsi alivyo, hasemagi, anasema taki ubaya, ila kutumia dawa zake kila kitu kinaenda wenyewe. Mbaya yako mbona atakimbia mwenyewe? Ah, ila mawazo yangu bado hayajatoka kwa ule wifi. Yaani na hakika yule ndo aliyeniloga, maana ana jicho baya jamani. Akija kwangu tu, yani anaonekana kabisa hana raha na mimi. Sijui sababu yeye ameolewa Matara. Naona ananionea wivu, hakuna kingine.